Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo Korea Kaskazini kwa askofu mkuu ambaye sio mwingine ni Kim Jong Un. Na Kim Jong Un bado pia ameendelea kushangaza ulimwengu. Mtaalamu huyu tunamuita askofu mkuu kwa sababu Vladimir Putin yeye ni baba mtakatifu wa vita, lakini huyu ni askofu mkuu anayeinyosha dunia ikae kwenye mstari sawa sawa. Habari ni kuwa Korea Kaskazini imevurumisha kombora ambalo limekaa hewani kwa muda wa dakika 86, muda mrefu zaidi kwenye majaribio yake, na limekwenda umbali wa zaidi ya kilomita 1000 kabla ya kudondoka kwenye pwani yake ya mashariki. Manake hapa ni habari kutoka huko Korea Kusini na Japan. Waliotoa hii habari ni Korea Kusini na Japan. Na nitakwambia ni kwa nini wameitoa hii habari, kwa sababu ya mambo fulani fulani yanayoendelea huko. Kombora hilo ICBM wasiojua kirefu cha ICBM ni Intercontinental Ballistic Missiles. Kombora linaloweza kutoka bara moja likapigwa bara moja likaenda kwenye bara lingine. Sasa wanasema kombora hilo ICBM lilirushwa na kufika umbali wa kilomita 7,000 kwenda juu. Hii inamaanisha lingerushwa kwa mtindo mwingine lingeweza kwenda mbali zaidi. Tukio hilo la siku ya Alhamisi limekuja wakati uhusiano kati ya Korea Kusini na Kaskazini ukizidi kudorora. Korea Kusini pia ilionya siku ya Jumatano kuwa Korea Kaskazini inapanga kuvurumisha kombora lake la ICBM karibu na wakati wa uchaguzi mkuu wa Marekani Novemba. Hii walionya. Sasa haya yote yanakuja ni baada ya kuwa, naomba unisikilize vizuri na unifuatilie vizuri kwa sababu kazi yangu mimi ni kukuletea taarifa na kuichambua. Sasa naomba niingie kwenye uchambuzi kwa sababu pale nilikuwa nakupa taarifa. Naomba niingie kwenye uchambuzi kuwa mnakumbuka kuwa kumekuwa na rumors kuwa kumekuwa na jeshi la Korea Kaskazini katika taifa la Ukraine ambalo limeenda kusaidia operation ya mtaalamu Vladimir Putin katika kupambana na wahuni, katika kupambana na manyang'au huko eneo hilo la Ukraine. Na kwa sababu vyombo vya habari vya Korea Kusini viliripoti kwamba Korea Kaskazini itatuma jumla ya wanajeshi 12,000, ingawa idadi hii haikujumuishwa katika taarifa ya idara ya upelelezi ya kitaifa. Hii inaweza kuwa mara ya kwanza Korea Kaskazini kuingilia kati kwa kiasi kikubwa mzozo wa kimataifa, kwa sababu Korea Kaskazini ina moja ya jeshi kubwa zaidi duniani lenye wanajeshi milioni 1.2, lakini wanajeshi wake wengi hawajawahi kutoka kwenda kupigana, kwa maana kuwa hawana ile experience ya vitani moja kwa moja. Ni wanajeshi waliojiandaa. Kusema hivyo sio kwamba ni wanajeshi hawajielewi, hawa jamaa ni hatari kweli. Yaani hata ukiangalia mazoezi yao wanayoyafanya, we mwenyewe utakubali kuwa hawa jamaa ni hatari. Lakini hawajawahi kutoka nje ya Korea Kaskazini kwenda kupigana. Kwa ndio mara ya kwanza ambapo sasa wameenda huko kwa mara ya kwanza. Kwa hizi taarifa sasa za kijasusi ni kutokea Korea Kusini, ambayo Korea Kusini ni puppet, au Korea Kusini yeye ni kibaraka wa Marekani. Lakini pia Japan pia vile vile ni kibaraka pia vile vile wa Marekani. Kwa taarifa hizi wao ndio wamezitoa, lakini ukweli ni kuwa majaribio yamefanyika huko Korea Kaskazini, lakini waliotoa na kuripoti taarifa hizi ni Japan na Korea Kusini, ambayo sasa Korea Kusini na Korea Kaskazini wako kwenye migogoro ya muda mrefu, kwa sababu watu wa Korea Kusini wameacha misingi ambayo sasa askofu mkuu Kim Jong Un ndio anaendelea kuonyesha. Sasa kumbuka, Kim Jong Un sio muda mrefu sana alitangaza kuwa Korea Kaskazini sasa hivi linaitwa taifa la nuclear, a nuclear state, ambapo sasa alisema kila mtu anapotaka, na ilikuwa ilipitishwa kabisa ni sheria bungeni kuwa mtu yeyote unapoitamka Korea Kaskazini usiseme Korea Kaskazini, yaani unaita taifa la nuclear. Haya sasa ndiyo yanayowafanya sasa wazungu wanachanganyikiwa akili, wazungu wanajua sijui wafanye nini, hawajui nini cha kufanya, kwa sababu wanalojua ni jambo moja tu. Kama wamepata nafasi, laiti wangepata nafasi ya kumnyonga Kim Jong Un, basi wangefanya hivyo.
Lakini Kim Jong Un utamnyongea wapi? Matokeo yake hata akisafiri anaenda na choo chake, kwa sababu maana kama mnavyojua kuwa kiongozi anapokuwa amesafiri ameenda mahali, wataalamu wakifanikiwa kuchukua kinyesi chake, kupitia kinyesi kile wanaweza wakagundua huyu mtaalamu ugonjwa unaowasumbua ni ugonjwa wa namna gani. Kwa hiyo inakuwa ni namna rahisi sana ya kutengeneza silaha za kibaiolojia kuweza kummaliza. Lakini sio kwa nini Kim Jong Un mpaka choo chake, yani huwa anasafiri na choo chake, akienda na kurudi anarudi nacho mpaka upande wa taifa la Korea Kaskazini. Lakini hawa wa Korea Kaskazini makombora wanayo, tena wana makombora hatari sana, ukiachilia mbali hili ambalo limesafiri limepigwa kwenda juu, limeenda umbali wa kilomita 7,000. Hii jambo sio la kawaida, ndio maana haya makombora yanaitwa ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, maana yake yaweza kutoka bara moja kwenda bara lingine. Na walianza kutengeneza makombora miaka 1970 na miaka 1990 Kim Jong Il akapanua jeshi lake kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii Korea Kaskazini ni moja ya taifa lenye jeshi kubwa duniani. Hakuna nchi barani Ulaya ama Afrika ama Mashariki ya Kati wanaoweza kuwakutia wa Korea kwa ukubwa wa jeshi. Wako imara, wako njema, wamejipanga vibaya mno. Na Japani wanajua kwamba Korea Kaskazini wana makombora angamizi, maana wao huwa wanayasikia na kuyaona yakiwa yanapita katika bahari yao. Na Marekani pia wanajua kwamba Korea Kaskazini ana makombora, maana wanasikia sauti za alarm roho na kupata msisimko kupitia satellite zao. Kwa hiyo kuna watu wanasemaga Korea Kaskazini hana makombora. Hoja ya kwamba Korea Kaskazini hana makombora hatari ama silaha, hiyo ni hoja nyepesi sana, kwa sababu wao wa Korea wenyewe wanakuambia gusa ninuke. Kama Korea Kaskazini angekuwa hana silaha, Wamarekani wangekuwa walishamfuata Kim Jong Un na kumtandika ndani ya wiki moja tu, mchezo ungekuwa umeishia zamani hizo, zamani za kale. Na Marekani anaongea kwa adabu kwa sababu ya makombora. Kwa sababu kumbuka kipindi wakati Trump ni rais wa Marekani, CIA walimuonya Trump kwamba asicheze michezo ya kitoto na michezo ya sandakalawe na Korea Kaskazini, maana wana silaha zenye uwezo wa kufumua kisiwa cha Guam na wana uwezo wa kutupa makombora Marekani. Mchezo ukawa umeungua kwa staili ya namna hiyo. Ndio maana ninakuambia hapa ndugu yangu, ili uweze kuelewa, uweze kujua haya ninayokuelekeza hapa, kwa sababu leo hii huyu Kim Jong Un matokeo yake ndio hayo, yeye anazidi kuzindua tu haya makombora. Rejelea vita vya mwaka 1950 mpaka 1953. Korea Kaskazini ni taifa la kijeshi, na Kim Jong Un alipoingia madarakani mwaka 2011 akapanua jeshi zaidi na kumsumbua Marekani mpaka leo mambo yameenda kombo. Korea siyo Somalia ambao walianza kutumia ATM mwaka 2014. Korea Kaskazini ni watu wengine kabisa ambao wanauangalia ulimwengu wa pili katika jicho la tatu, na inasadikika kuwa wana intercontinental weapons, makombora ya masafa marefu, na mmojawapo kombora hilo linafahamika kama Taepodong. Alafu sisahau kuna Hwasong dashi 16, 17, 18. Na hiyo Taepodong, hiyo ngoma kwanza inabebwa na semi moja ndefu yenye tairi ngumu. Kombora hilo utahitaji kupanda ngazi mbili ili kuona upande wa pili, kwa sababu wana makombora ya masafa ya wastani yenye uwezo wa kwenda umbali wa kilomita 350 mpaka 800. Haya ndio wanayo mengi zaidi. Korea Kaskazini ni moja ya taifa duniani ambalo lina makombora mengi na mitego mingi ardhini. Ndio maana hakuna wahuni wanaoingia kindezindezi katika taifa la Korea Kaskazini, kwa sababu pia hawa jamaa wanamiliki na bahari, nchi kavu mpaka angani. Pia yale ndiyo maisha yao wanayoishi kwa kufuata law and orders. Wanafuata mfumo wa don't interrupt your enemy when is making mistakes. Wanatisha sana wajamaa, Wanatisha kama joka la mdimu. Kwa ndo maana hapa tumekuwa tukimuongelea sana huyu askofu mkuu Kim Jong Un na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa hii ni Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ambayo wamefanya majaribio ya hili kombora limeenda umbali wa kilomita 7,000 kwa kwenda juu. Ndo maana sasa taarifa zinasema kama lingepigwa uelekeo mwingine lingeenda kilomita mbali zaidi au lingeenda kilomita nyingi zaidi. Kwa hiyo wahuni bado wanaendelea kumng'atia kidole mtaalam Kim Jong Un, na kwa taarifa iliyoko ni kuwa ameongeza ulinzi kwa kukwepa wahuni au majaribio ya kuweza kuuawa. Na usisahau kuwa Kim Jong Un na Vladimir Putin walipokutana waliwekeana mikataba kuwa utakapovamia taifa moja, manake ili taifa lingine litaingia kupigana na wewe. Sasa manyang'au wamechanganyikiwa kuhusiana na hilo, ndio maana unaona mambo ni mengi. Na yeye pia huyu Kim Jong Un amefanya majaribio ya hili kombora ni baada ya kuwa Korea Kusini ilikuwa inajaribu kutishia tishia. Sasa akawaambia subirieni, ngoja niwatumie hii inayoitwa Sema Nao mtaa wa 18. Kwa hiyo hizi ndizo habari za mtaalam Kim Jong Un ambaye sasa hachoki kutushangaza, hachoki kuishangaza dunia kila kunapoitwa leo. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika na IBM Channel, ninawashukuru sana kuendelea kutufuatilia.